Watu wa Irani na Israeli na Marekani ndio kicho hicho ambayo sisi tumefanyiwa na CCM tarehe 29. Kwa hiyo badala ya kuwa na vihelehele vya kina Kamei ambao hamna hata vinasaba nao, rudisheni vihelehele kwenye nchi yenu ambayo tarehe 29 yametokea. Zile risasi ambazo zilikuwa zinapiga watu vichwani zinavunja taya, linavunja fuvu, yani fuvu linatengenezwa tundu kiasi kwamba tundu kubwa unaweza ukapitisha hata apple likapita tundu la risasi lilivyompasua mtu. Fikiria ile reaction ya kupenetrate hiyo bullet, huyo mtu alipitia katika pain gani? Hivi watu huwa mnafikiria? Yani ule ukubwa wa lile tundu la risasi una define huyu mtu mpaka anavyokufa ni jinsi gani alipitia maumivu makubwa. Hapo juu kuna picha ya Kaswahili. Kuna picha ya Kaswahili hapo juu. Brother Arthur ameweka hapa, Mr. President. Where is Juma Kaswahili? Hivi ndugu yangu ushakujiuliza mpaka sasa huyu Juma Kaswahili amepitia mateso gani? Ushawahi kujiuliza? Ushawahi kujiuliza kwamba wakina Deus Deus Soka huwa wamepitia mateso magani? Hivi unachukuaga hata muda kama wewe ni mtu wa movement, kama ni mtu wa imani, hata kuwaombea, hata kufanya kumeditate, kwa sababu sometime mtu unavyo meditate spiritually kabisa una connect na nafsi ya mtu mwingine. Yaani kama mimi hapa sasa hivi nikawa namuwaza demu, maana yake katika mwili wangu na katika nafsi yangu hicho kitu kinakuwa kinazungumza, au ndio tunakuwa busy tu. Yani ina maana hata katika siku moja mtu hata ufikiri. Lakini hoja yangu ni kwamba ndugu zangu, hawa watu ambao wanatekwa, hawa watu wanaopotea, ndugu zangu, yani huku wanakoenda wanapitia mateso makubwa sana. Kuna wengine leo hawajarudi. Yani fikiria hayo mateso ungekuwa unapitia wewe. Na ndio maana wengine sisi tuna uchu wa mabadiliko, kwa sababu nafikiria mimi ndio nimefungwa kamba na ning'inizwa na chapwa mijeledi, napigwa shoti za umeme, napigwa pasi. Wakati linaendelea huko, unakuja huko Tanzania wanazungumzia masuala ya Iran na Marekani, wanazungumzia habari za nguvu za kiume. Imagine hiyo inavyouma. Kwa hiyo hizi harakati pia lazima tuwe tunafikiria kuna watu hatuwaoni, lakini wanapitia magumu sana. Inawezekana kuna mtu mwingine akapata shida akaja akaongea hapa, lakini kuna watu ambao wako kwenye cycle ambayo hawana simu, hawana muda mtu kumsikiliza, ni mateso tupu. Kwa hiyo kama ndugu yetu Kaswahili yu mzima, tumwombee kwamba aendelee kuvumilia yale ambayo anayapitia na mwili wake ustahimili mateso anayopitia, na Mungu akijalia tuweze kuonana naye tena. Mimi siamini kama Kaswahili kafa, siamini kama Deus Deus Soka kafa, siamini kama Polepole kafa. Naamini ipo siku Watanzania tutashangaa, lakini kabla hiyo siku ambayo Tanzania tutashangaa, sasa hivi tujiulize, hawa watu walipo wanapitia vitu gani? Je, tunawaombea? Je, tuna hasira hizi katika hizi movement kiasi kwamba hata wao huko labda kuna vitu wanapenyezewa, wanaambia bwana, huko wenzenu wanapambana, au wanasema huko nyinyi mshasahaulika, nyinyi maumbwa nyinyi, mlikuwa mnawapigania watu ambao Hawahitaji kupiganiwa. Mlikuwa umeingia kwenye mtandao ambao hamkutakia kuwepo kwenye huo mtandao. So Watanzania ambao mmesimama kibete, si unaita kibete, maana watu wa Iringa Kiswahili na sisi hatujui. Watu wa Tanzania ambao mmesimama kibete, sijui kwa ajili ya kuzungumza masuala ya Irani na Israeli, Irani na Marekani, mliosimamia kibete, mliosimamia, mliofunga kibwebwe kwa ajili ya kuzungumzia hayo masuala, acheni huo upumbavu. Sisi wa Tanzania tulipigwa na mabomu na Mwirani ambaye anaitwa CCM. Sisi wa Tanzania tulipigwa risasi na Mwirani ambaye anaitwa CCM. Kwa hiyo acheni kiherehere, pilipili ya shamba inawawashia nini? Na bahati mbaya kuna wengine ambao huwa wana hasira sana katika hizi movement, lakini unakuta wanatolewa kwenye reli. Hatukatai kuzungumzia hivi vitu, lakini concentration isiwe kubwa sana, focus isiwe kubwa sana. Yaani focus inakuwa kubwa mpaka ma CCM anashangilia, kwa sababu ukiangalia hata huu mgogoro unaendelea Irani na Marekani, ma CCM wako upande wa Irani. Yaani ma CCM yakiona kuna mtu ambaye hapendwi na watu wa mabadiliko yao yenyewe anaonyesha kumpenda, lakini wakati anampenda huyo Mwirani na nani, ukija kwenye kuomba sijui misaada ni nini, yanamkimbilia Marekani. Yaani hayana hata mikakati hata strategy kwamba lazima tusimame upande huu. Yaani utakuta kesho utasimama na Mwirani, kesho kutwa utakuta sijui yule nani Abdalla anaitwa nani, Thabiti Kombo sijui nani yule waziri wa mambo ya nje sijui na ushirikiano wa Afrika Mashariki, utamkuta anapiga picha na labda tuseme na afisa wa White House, alafu inatumwa na vyombo vya habari vyote vya Tanzania. Tanzania balozi wa Tanzania akutana na secretary wa state wamezungumza, chwa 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 chwa, vipicha vinaonekana vinasambazwa humo, sio Clouds Media, sio Kitenge Media, sio nini na nini. Basi hapo umepatia huku wakina Zungu na kina nani huko wamepapalikia, oh Irani, oh Irani. Sisi mabomu ambayo yanamiminika Tel Aviv, mabomu ambayo yanamiminika Tel Aviv, mabomu ambayo yanamiminika hapo UAE pale Dubai, yanayomiminika sio Saudi Arabia, ndio hayo hayo, hayana utofauti na risasi na mabomu ambayo yalimiminika tarehe 29. So why Iran? Mambo ya Iran yanapaziwa sauti kubwa na waandishi wa habari wa Tanzania na vyombo vya habari vya Tanzania kuliko iliyotokea tarehe 29. Hypocrite, unafiki, ubinafsi na kujiona uko salama, lakini hamna aliyokuwepo salama. Yaani kama Polepole sasa hivi tunasema hatumuoni, alitekwa. Wewe ni nani? Wewe si mbwa tu wewe kwenye kimamlaka. Yaani wewe mwandishi wa habari useme wewe una muhimu sana, una usalama sana, umejiwekea usalama sana kuliko Polepole. Sisi wote tuko kwenye danger zone, inahitaji kupambania mabadiliko ya nchi yetu. Sijui kama nimewasilisha vizuri mawazo yangu na kaka zangu na wengine ambao tunafanana umri, kama nimeweza kuwasilisha na mkanielewa nilichozungumza, lakini kwa sehemu yake mi naomba niishie hapo. Kaka Alberto mzee wa vibe, naomba niishie hapo brother.
Watanganyika, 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 ninawaiteni mara tatu tatu. Mimi kiungo mkabaji nipo hapa juu kuwakaribisha. Ukiwa huko chini, nyosha nyosha mkono, vichwa vichwa, karibu karibu.
Ah, Alberto, habari za? Nataka kusema kitu kimoja kakangu Munyi sijui alisema dem. Tafadhali jamani, sisi wanawake sio dem jamani, hebu tunataka haki yetu tuheshimiwe. Ndio hilo tu ndio nilikuwa nataka kusema, nimemgoja amalize niseme hayo, yaongeleeni wenyewe wenyewe, ni hayo tu.
Kaka Munyi, futa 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 kauli.
My sister, sorry, lakini unajua kuna tofauti kubwa kati ya demu na mwanamke. Mwanamke ni yani usichanganye sana mwanamke na demu, ni vitu vili tofauti kabisa. Kwa hiyo samahani, lakini kwa kusikia hivyo, lakini yeah,
Yaani ni mwanamke tunatumiwa sana kwa wanawake, au unaweza ukasema binti kwenye kauli iliyokuwa nzuri, binti, msichana, mama, lakini demu mm-mm.
Yeah, yani mimi
Hasa kwenye public kama hii.
yani
Nimemaliza.
yes, okay, sawa sawa sawa. Lakini kwa uzoefu wangu wa matumizi wa hilo neno kuna tofauti kubwa sana kama kati ya mwanamke na demu. Mwanamke ni jina ambalo lenye heshima zaidi na huwezi ukalichangamanisha na mwanamke ukamchanganya, yani neno mwanamke au maudhui ya neno mwanamke huwezi ukachanganya na demu. Demu ni kitu kingine kabisa.
Maana ya demu ulikuwa una maana gani?
Asante, asante,
Eh.
asante, asante kabisa dada yangu Virtual Dreamer. Nadhani ujumbe wako umekufikia mama yangu. Asante kwa mchango wako. Bwana Libe, ulikuwa unaongea kabla wale ma CCM wakawa nakupigia pigia simu, ulifikia sehemu unasema kwamba watu walikuwa wanajadili Iran na vita vya Israel, Marekani na Iran, lakini wewe ukaanza kuwatumia zile picha na video za kuwakumbusha yale yaliyotokea Oktoba 29. Karibu kakaangu, malizie kile ulichokuwa nakisema kabla tujaenda kwa Jay alafu Mwafilombe. Karibu.
Yeah man, sitaenda sana kwa sababu nishatolewa tolewa kwenye reli na ma CCM. Yeah, nilikuwa nasema kwamba ni lazima tuwe na consistency. Consistency na kuwa na focus kwenye lile ambalo tunalihitaji, especially sasa hivi dunia inapokuwa na habari nyingi. Kama unahisi au unaona habari yetu inapotezwa, wakumbushe watu. Mimi natuma sana yale mavideo ya mauaji ya Oktoba 29 aliyofanya Samia na vigenge vyake vya KMKM na mercenaries wengine na ukozi na polisi. Kuna polisi wa Tanzania nao wameua sana ndugu zetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa tunatoa hivyo vitu mara kwa mara. Tuna mashida mengi sana, yaani tuna matatizo mengi sana ambayo yako so obvious. Ukienda kumake case sehemu yoyote duniani, iwe Europe, iwe Marekani, iwe Asia, kwa mtu yoyote ambaye anataka kukusikiliza na ukajieleza vizuri, utakuwa na kesi nzuri sana ya yale ambayo Samia Suluhu Hassan ameyafanya na ma CCM ameyafanya Oktoba 29 mpaka zile siku 6 walivyoendelea kwa kukata internet, kukata umeme, kutuweka gizani ili kusudi waue ndugu zetu, na wameua sana. Kwa hiyo tuna kesi nzuri sana. Cha muhimu ni kuwakumbusha watu, yes, Irani, Maduro, kuna baadhi ya habari tunaona ni nzuri, madikteta wananyofolewa na tunapenda sana Samia naye anyofolewe,